Mikataba na leseni zinashughulikiwa vipi? Jambo la kwanza unatakiwa ujue kwanza hiyo mikataba ina kazi gani na leseni ina kazi gani. Jambo la kwanza, ukishasajili jina la biashara yako ama kusajili kampuni yako, kitu kinachofuata ni kupata TIN number ya biashara, baadaye ni kupata leseni ya biashara yako. Sasa procedure gani inafanyika kupata usajili wa leseni? Iko hivi, ukishamaliza hatua za kwanza usajili, ili uanze kufanya biashara kwenye manispaa husika ama kwenye sehemu husika ama eneo husika, inabidi upate leseni yako ya eneo husika. Na hizi leseni, kuna leseni ambayo inatolewa kwenye manispaa, lakini kuna leseni ambazo zinatolewa kwa ujumla na BRELA kutokana na nature ya biashara yako ambayo unaenda kuifanyia kazi. Hiyo ndio inakuwa leseni yako. Mikataba, ukishasajili biashara ukawa na leseni, kwenye mikataba, kwanza unatakiwa ujue mikataba ni makubaliano. Kwa hivyo utasainishana mikataba kutokana na makubaliano husika. Kwa mfano, mtu kufanya kazi kwako au mtu kufanya kazi kwake, unaingia mikataba kwa sababu ya makubaliano gani unaingia. Na sio kila makubaliano ni mikataba, ila kila mikataba ni makubaliano. Mikataba yako ili kuhakikisha liability ama uwajibishwaji unafanyika sahihi kwenye biashara yako, lazima uwe umehakikisha kwamba mkataba huu unaoingia naingia kama nani. Na the best way ya kuingia kwenye mkataba ni kuingia kama mmiliki wa biashara, usiingie kama wewe. Kwa mfano wewe hapa ukiingia mkataba kwa jina lako binafsi, it means unaingia kama wewe. Kwa hiyo liability itakayotokea kwenye mkataba huo, wewe ndio utawajibishwa. Lakini ukiingia kwenye mkataba kama mmiliki ama kiongozi wa biashara yako, unakuwa safe zaidi. Na ili uweze kuingia kwenye mkataba kama safe, kama kiongozi wa biashara yako, hapo ndio inakuhitaji wewe kuanza kusajili kampuni yako ama kusajili jina la biashara yako ama kusajili biashara yako. Hapo ukiingia kwenye mkataba unaingia kama mmiliki wa biashara, ili uwajibishwaji utakapotokea kwenye biashara, biashara ama kampuni ndio inawajibishwa. Na ikitaka kumwajibisha mtu, kampuni ama biashara ndio itamwajibisha mtu, kuona kuwa salama. So kwenye masuala ya kibiashara, it's better kujua naingia mkataba huu kama mimi ama kama mmiliki, na the best way ni kuingia kama mmiliki wa biashara. So ukihitaji kupata leseni ya biashara yoyote kwenye biashara yako, comment neno leseni hapo chini, tutakufikia na kusaidia kufanya biashara. Ama tuma ujumbe wa leseni kwenda namba inayotokea hapo, atakufikia na kusajili biashara.